Leo imekuwa siku nzuri sana, tumekutana pamoja kwenye kusikiliza simulizi tena hapa kwenye channel ya Ulimwengu wa Simulizi. Nafurahi sana kukuona upo nami. Na leo tupo na simulizi inaitwa Black Magic. Imeandaliwa na mtunzi wetu mahiri sana anaitwa Athumani Ruvuli na kusimuliwa kwako na mimi rafiki yako muda wote. Naitwa Pasco Gwami. Unaweza kunipata kwa namba yangu ya simu ya 0689 772 662. Kama ni mara yako ya kwanza upo hapa kwenye channel ya Ulimwengu wa Simulizi, basi usisahau kusubscribe na kisha ukishabonyeza hilo neno subscribe, angalia pembeni kidogo utaona kengele iko hapo. Ukigonga hiyo kengele utakuwa umejiwezesha kupata ujumbe pindi ambapo simulizi au mwendelezo unakuwa upo hewani. Okay, sawa. Twende moja kwa moja kwenye simulizi yetu ya leo ambayo ni Black Magic. Ikiwa ni sehemu ya kwanza kabisa, tunaanza wote. Simulizi yetu hii inaanzia mbali sana. Ilikuwa ni majira ya saa 11 asubuhi, unaweza sema saa 11 alfajiri, kwenye kijiji cha Maswe. Kijana Athumani alikuwa amelala na mke wake ambaye mke wake alikuwa anaitwa Husna. Na kipindi hicho ilikuwa ni kipindi cha baridi sana, pia ikiambatana na upepo mkali. Sasa baridi ilizidi kuwa kali zaidi, hali ambayo ikapelekea Husna akawa anahangaika sana kuvuta kanga ambayo alikuwa amejifunika na mume wake. Lakini pamoja na kuvuta ile kanga na kujifunika vizuri, bado mwili wake uliendelea kupigwa sana na baridi. Hakuna chochote ambacho kiliweza kubadilika kwenye mwili wake. Baridi ilikuwa kali sana kipindi hicho. Basi Husna alipoona baridi inazidi kumpiga sana, aliamua kumgeukia mume wake na kisha akamkumbatia. Bwana mkubwa Athumani wakati huo alikuwa amesinzia kidogo. Basi na yeye akajisogeza vizuri zaidi ya pale alipokuwa amelala Husna. Kwa hiyo Athumani akaweza kujibu mapigo, akamkumbatia vizuri mke wake na kusogeza mdomo wake karibu kabisa na Husna, huku akionekana Husna ameshaanza kupata matamanio ya mume wake asubuhi hiyo, na kibaridi ndio hicho kinalindima. Ya mambo ya asubuhi hayo. Basi Athumani hakutaka kumbania mke wake. Moja kwa moja alianza kumpatia kile ambacho mke wake alionekana kabisa anahitaji. Sasa wakati mambo hayo yanaendelea, wakati huo wa alfajiri, kati ya Athumani na mke wake Husna wakiwa kwenye ulimwengu mzito sana wa mahaba, ilikuwa ni ghafla sana kulitokea mlio mkali sana nje ya nyumba yao. Ule mlio ulienda ukawashtua wote wawili. Basi Athumani akasimama na kuvaa nguo zake haraka sana, na kisha akachukua panga lake moja kwa moja akafungua mlango taratibu, huku akiwa makini sana kuangalia kule nje. Athumani alikuwa anajiuliza, sasa huko nje kuna nini? Mbona umshindo umekuwa ni mkali sana? Kuna kitu gani kimepiga huko nje? Sasa baada ya Athumani kwenda kule nje kufuatilia ule mlio ambako ulikuwa unatokea, Athumani ni kwamba alipata mshangao mkali sana, kwa sababu alishindwa kuelewa ni kitu gani kimetoa sauti nzito kiasi kile. Maana baada ya kufika nje hakuweza kuona chochote kile. Alijaribu kuangaza macho yake kushoto na kulia, lakini hakuona chochote. Alisogea mbele zaidi na kuangalia kote, palikuwa ni peupe kabisa, hakuna kitu, lakini mshindo ulikuwa ni mzito sana. Athumani alijiuliza sana, lakini hatimaye sasa angefanya nini kama alichofuata kukiangalia hakioni? Hakuwa na jinsi nyingine ya kufanya. Basi aliamua kurudi ndani kwake. Lakini sasa wakati Athumani anageuka ili arudi nyumbani kwake, yani ndani, alishangaa mbele yake kumwona mtu akiwa amevaa nguo nyeupe kuanzia chini hadi juu. Athumani alidondoka chini kwa uoga. Hii ni kwa sababu ya mshtuko mkubwa sana ambao alikuwa ameupata kuona yule mtu pale nje. Basi Athumani baada ya pale sasa alijaribu kukimbia ili kwa ajili ya kujiokoa. Unajua ni jambo lisilo la kawaida kuona mtu nyakati kama zile halafu amevaa mavazi ambayo sio ya kawaida kabisa. Athumani alikimbia sana, lakini kwa jambo la ajabu zaidi ni kwamba alipiga hatua kadhaa wakati anaendelea kukimbia, alishtuka akashangaa amekutana na yule mtu tena mbele yake. Ilikuwa ni ajabu sana kwa Athumani. Inawezekana vipi?
Basi Athumani sasa alichokifanya, aliamua tu kupiga kelele za kuomba msaada. Na wakati Athumani anapiga zile kelele, yule mtu ambaye alikuwa amesimama pale pembeni akaanza kusema. Ni mtu ambaye ukimwangalia alikuwa anafanana kama mzimu hivi. Yule bwana akamwambia Athumani kwa sauti yenye kutisha kidogo, "Kijana, hata ukipiga kelele kiasi gani huwezi kunikimbia mimi, na kelele zako hazitakusaidia chochote. Cha msingi naomba unisikilize, kwa sababu nimekuja hapa kukupatia ujumbe wako, ujumbe ambao nimeutoa kwa bibi yako." Athumani alishangaa sana, akamuuliza yule bwana, "Bibi yangu? Bibi yangu yupi? Hapana, niache niondoke." Basi sasa ule mzimu uliondoka na Athumani moja kwa moja mpaka kwenye msitu mkubwa sana. Na baada ya kufika kwenye ule msitu, ule mzimu ukapuliza firimbi. Na baada ya kufanya hivyo, ghafla walitokea wenzake wengi sana. Wenzake hao na huyo mzimu walivyotokea pale walikuwa wanaimba nyimbo za asili. Na baada ya hapo sasa, muda mchache tu ulipita, wale wenzake wote waliofika pale wakakaa kimya na kisha wakapiga magoti. Wakati huo Athumani akiwa haelewi chochote kinachoendelea na wala hajui kabisa afanye nini maeneo haya. Basi wakati Athumani yuko pale anajiuliza maswali yasiyokuwa na majibu, alishangaa anatokea bibi yake. Hapo Athumani alipatwa na mshangao mkali sana. Hii ni baada ya kumuona bibi yake, na bibi yake alikuwa ameishika fimbo mkononi mwake. Ilikuwa fimbo ile imeandikwa jina la mke wake na Athumani ambaye ni Husna. Basi bibi yule bwana akamsogelea Athumani karibu na kisha akamshika mkono. Halafu yule bibi akamwambia Athumani, "Mjukuu wangu, umeona jina hili? Bila shaka unalifahamu, si ndio?" Athumani akamjibu bibi yake, "Ndio, nalifahamu bibi. Ni jina la mke wangu. Kafanya nini? Na kwa nini jina lake lipo hapa kwenye fimbo?" Vizuri sana Athumani. Mke wako yeye pekee ndiyo mkombozi wetu. Tafadhali, tunaomba sana utusaidie kwenye kilinge hiki, kwa sababu tunahitaji kilinge chetu kiwe imara zaidi ili tuweze kupewa nguvu na wakuu wetu. Lazima mke wako tumchukue. Umenielewa? Sasa Athumani kwa kweli alipatwa na mshangao zaidi, hasa baada ya kusikia kauli hiyo kutoka kwa bibi yake. Athumani alikasirika sana, halafu akamwambia bibi yake, "Bibi, ni kama sijakuelewa vizuri. Unamaanisha nini? Yaani umuue mke wangu au unataka kumchukua mje mfanye naye kazi hapa? Hebu nieleweshe vizuri bibi. Una maana gani hapa?" Usijali Athumani, nitakuelewesha tu na utanielewa vizuri tu. Iko hivi Athumani, mke wako ana ujauzito mdogo kwa sasa. Na wao, sikiliza Athumani, hebu acha mambo ya wao kwanza. Mjukuu wangu, nimekupasha tu habari kwamba mke wako ana ujauzito, lakini sijamaliza bado. Najua bibi, hujamaliza ndiyo, lakini hebu subiri nishukuru hata kwa Mwenyezi Mungu. Jambo la ujauzito ni jambo jema sana. Kwa kweli nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Miaka mingi sana nimekuwa nikihitaji mtoto. Nilihitaji kuitwa baba bibi. Asante Mungu. Majirani, njoeni hapa mnione. Athumani naenda kuitwa baba sasa. Athumani ni kama alichizika hivi baada tu ya kupewa ile taarifa ya kwamba mke wake ana mtoto, ni mjamzito. Basi Athumani akaanza kupiga kelele za furaha sana. Alisahau kabisa kwamba watu waliomzunguka pale wote walikuwa ni watu wa maajabu, ni kama washirikina hivi. Athumani alijisahau kabisa, labda kwa sababu alimuona bibi yake yuko mbele yake, basi akaamini kabisa hakuna tatizo lolote. Sasa Athumani baada ya kufurahi na kupiga hizo kelele za shangwe, bibi yake sasa akaendelea kusema, sasa mjukuu wangu, nafurahi kuona umefurahi sana ulivyosikia mke wako ana mtoto. Lakini nisikilize. Mtoto aliye kwenye tumbo la mke wako, huyo ndiyo kinga yetu sisi. Mizimu inamtaka atolewe kafara. Wewe bibi wewe. Nini? Unasema kitu gani wewe? Haiwezekani. Yaani mwanangu kabisa. Mimi mtoto wangu miaka 7 Athumani nimesubiri kupata mtoto. Hawe bibi wewe usinitanie bwana. Haiwezekani bibi.
Athumani, tusibishane sasa. Wewe ni kijana mdogo, wala huna kiburi chochote cha kubisha mbele yangu. Ni hivi Athumani, chaguo sasa ni la kwako. Unaweza kuchagua kitu kimoja. Kwanza, kutupatia mtoto au tuwachukue wote wawili, yani mama na mtoto wake, kwa sababu uwezo huo tunao na huwezi kutupinga sisi. Unaweza kuchagua. Chagua sasa. Ah, bibi, hapana. Siwezi. Sikiliza. Chaguo langu ni hili. Ninaamua. Lakini bibi, kwa nini mnafanya hivi bibi yangu? Wakati Athumani anaendelea kuhangaika pale, huku furaha yake ya kusikia kwamba ataitwa baba imeshapotea kabisa. Hii ni baada ya kuambiwa kwamba mtoto anahitajika kwa ajili ya kafara. Athumani alikuwa anashindwa kabisa ajibu kitu gani. Basi yule bibi akamwambia Athumani, Athumani, mjukuu wangu, inakupasa uchague sasa hivi. Utuambie kitu kimoja. Mtoto aliyoko kwenye tumbo la mke wako ndio kinga yetu kwenye mizimu. Lazima atolewe kafara. Chagua sasa. Ah, bibi, sikiliza. Chaguo langu mimi ni hivi. Hata usemeje, siwezi kumtoa kafara mwanangu. Na siwezi pia kumtoa kafara mke wangu. Basi sikiliza, nichukueni mimi. Nichukueni mimi. Mke wangu na mtoto wangu acheni waishi kwa amani kabisa. Sawa, nichukueni mimi. Athumani, unaonekana ni mbishi sana. Lakini sawa, utaona kitachotokea. Basi baada ya hapo, bibi kwa hasira sana alirudi nyuma hatua kadhaa na kisha alinyanyua ile fimbo yake juu. Halafu akairudisha tena na kuichomeka chini. Ilikuwa ni karibu kabisa na pale ambapo alisimama Athumani. Baada ya kufanya hilo zoezi ni kwamba ulitokea upepo mkali sana maeneo yale, halafu ukamnyanyua Athumani na kuondoka naye. Athumani alipata maumivu makali sana. Wakati huo alikuwa yupo ndani ya ule upepo anazungushwa na kuvurugwa, haelewi hata nini kinaendelea, anaenda wapi hajui kabisa. Sasa baada ya muda mchache, Athumani alijikuta upepo ule umekata na yeye akashangaa kujiona yuko nje pale ya mlango wake, yani nyumbani kwake kwa nje pale. Akajikuta amedondoka tu pale chini. Na wakati huo sasa Husna akiwa ndani alisikia kishindo nje, na yeye akatoka taratibu na kusogea kwenye dirisha kuchungulia pale nje kuna nini. Na Husna sasa alifanikiwa kumwona mume wake akiwa amedondoka pale chini. Basi moja kwa moja Husna alifungua mlango haraka sana na kwenda pale kwa ajili ya kumsaidia mume wake, na kisha akampeleka ndani. Baada ya kufika pale ndani, Husna akaanza kumuuliza mume wake, "Ah, mume wangu, kuna nini kimekukuta? Mbona ulitoweka ghafla na sasa umerudi ukiwa umechoka kiasi hiki?" Usijali mke wangu, ni mambo ya kidunia tu, lakini Mungu atatusaidia. Lala mke wangu, nakupenda sana malkia wangu. Sawa. Athumani alijibu hivyo japo alikuwa anaonekana ni mnyonge sana. Na baada ya maongezi hayo, Athumani alimkumbatia mke wake na kisha wakalala pamoja. Ilipofika majira ya asubuhi sasa, mida ya saa 2, Husna akashtuka. Hii ni baada ya kusikia nje kuna watu wanamuita Athumani kwa nguvu sana. Basi Husna akatoka nje na kuangalia. Lakini alipofika pale nje alikuta kumbe alikuwa ni rafiki yake na Athumani, rafiki yake wa karibu sana. Alikuwa amekuja pale kwa ajili ya kumpitia Athumani waende naye shamba. Basi Husna akarudi ndani na kuanza kumwamsha mume wake. Athumani, amka mume wangu. Leo umechelewa sana. Rafiki yako Zuberi ameshafika hapa. Amka, amekupitia mwende shamba. Husna aliita sana na kumwamsha Athumani, lakini ilikuwa kimya. Athumani hakuamka kabisa. Sasa Husna baada ya kuona Athumani amekaa kimya, alipata wasiwasi. Ikabidi aende nje na kumuita yule rafiki yake na Athumani ambaye alikuwa anaitwa Zuberi. Basi Zuberi aliingia pale ndani na kwenda kumkagua Athumani. Na mwishowe Zuberi aligundua kwamba Athumani alikuwa tayari ameshapoteza maisha. Alikuwa amekufa. Zuberi akamgeukia Husna na kumpa hizo taarifa kwamba mume wake ameshakufa. Husna alipinga kabisa kauli ya Zuberi. Alitoka nje na kuanza kupiga kelele na kumwambia Zuberi atoke mle ndani.
Zuberi, toka, nimekwambia. Toka humu ndani, huwezi kuniambia mume wangu amekufa. Atakufaje? Zuberi, toka, toka. Zuberi aligundua kabisa kwamba Husna atakuwa amechanganyikiwa baada ya maelezo yale. Basi Zuberi alinyanyuka pale na kuondoka kwenda kuwaeleza majirani taarifa za msiba huu wa Athumani. Majirani nao baada ya kusikia hivyo sasa walikusanyika pale nyumbani kwa Athumani na kisha wakamtoa Husna nje huku akiwa hajitambui kabisa, maskini ya Mungu. Alikuwa ameshachanganyikiwa, analia na kuongea maneno ya hovyo sana. Wanafamilia wakaandaa taratibu za mazishi kwa sababu Athumani alikuwa ameshakufa kweli. Sasa wakati taratibu za mazishi zinaendelea, bibi yake na Athumani aliingia pale ndani kwa sababu alikuwa haishi mbali sana na pale. Na baada ya bibi yake na Athumani kuingia pale ndani, alifika moja kwa moja na kutazama nyuma ya mlango. Halafu bibi yake na Athumani akaanza kucheka sana. Hii ni baada ya kuona mwili wa Athumani ukimuita sana Husna. Basi bibi wa Athumani alivyoona vile, kuna unga aliochukua akaupuliza pale ndani kwenye pande zote za maeneo yale. Halafu pia aliwanyunyizia watu wote waliokuwepo pale ndani. Na kisha bibi huyu akasogelea pale kwenye mwili wa Athumani. Halafu akaanza kusema, Athumani mjukuu wangu, unajisumbua bure. Mke wako Husna hawezi kukusikia kabisa. Hata ukimuita kwa nguvu kiasi gani. Wewe tumekuchukua sisi. Kwa hiyo Husna hawezi kukusikia. Acha kupoteza muda wako. Nilikwambia uchague kati ya mtoto wako au mke wako. Ukaleta kiburi. Sikiliza mjukuu wangu. Unaona ule mti pale kwenye sanda? Basi hawa watu wote waliokuwepo hapa, ule mti ndio wanaona ni wewe. Na baada ya tukio hili watakwenda kukuzika na kisha watasahau kabisa. Watajua wameshakuzika. Na hapo ndipo mimi nitakuchukua wewe pamoja na mwanao. Tena nitawachukua kiurahisi sana. Upumbavu ni wa kwako Athumani, kwa sababu nilikuonya, nikakwambia uchague kitu kimoja. Hukuweza kuchagua. Hapana, bibi. Umeshanichukua mimi, si imetosha? Mwache mke wangu na mtoto wangu waishi kwa amani. Kwa nini lakini unafanya hivyo? Husna, kimbia! Toka hapa! Mke wangu Husna, kimbia! Aliongea Athumani kwa jazba sana, lakini Husna alikuwa hawezi kabisa kumsikia kwa sababu Athumani anaonekana kwenye macho ya kikawaida ameshakufa. Haya mazungumzo anayafanya kati yake na bibi, ambaye bibi ndiyo injinia mkuu wa haya matatizo. Basi bibi bwana, baada ya kuona Athumani anafanya vile, akaanza kucheka sana. Bibi alicheka kweli kweli. Halafu akaendelea kumwambia Athumani, Athumani hawezi kukusikia, hawezi. Sikiliza, ifikapo kesho nitamchukua mtoto wako, nitamtoa kwenye tumbo la Husna. Sasa Athumani hakukata tamaa, aliendelea kuita kwa nguvu sana, huku akimwambia Husna akimbie kabisa maeneo yale, kwa sababu maeneo yale sio salama kwake. Lakini ndio hivyo tena. Sasa wakati Athumani anaendelea kuita kwa nguvu sana, Husna akiwa chumbani kwake alisikia sauti kwa mbali sana, ni kama kuna sauti inamuita. Basi Husna alipata mshangao mkali sana, hofu kubwa sana ilimtanda. Husna alisimama na kisha akatoka nje. Halafu akaanza kufuatilia ile sauti ya mume wake. Alikuwa anaisikia vizuri kabisa, ni kama anaitwa, lakini hawezi kuona. Athumani aliendelea kuita bila kukata tamaa. Hakujali kabisa swala la kwamba bibi yake alimwambia Husna hawezi kumsikia. Yeye aliendelea kuita tu. Basi Husna alipokaribia kabisa zaidi ya maeneo yale, watu wote walianza kumshangaa sana. Wale watu ambao walikuwepo pale chumbani walibaki wanajiuliza, Husna huyu vipi? Husna alizidi kusogea karibu kabisa mpaka pale nyuma ya mlango. Na kisha alipofika pale, Husna alimkuta bibi amesimama. Bibi alikuwa amesimama pembeni kidogo ya ule mlango. Basi Husna akasema, "Ah, bibi, na wewe umesikia eh?" Mjukuu wangu, kusikia nini tena? Ah, bibi, nasikia sauti ya mume wangu inatokea hapa kwenye mlango. Ananiita. Oh, pole sana mjukuu wangu. Mungu atakusaidia katika mapito haya. Kila kitu kina mwisho wake.
Nafahamu umemkumbuka sana mme wako. Husna mjukuu wangu, najua ulikuwa unampenda sana mme wako. Najua. Nenda ndani kapumzike sasa, una mawazo sana. Bibi alimshika Husna kwenye mabega yake na kisha akamwambia aende ndani kupumzika, ni mawazo tu. Mungu atamsaidia kwenye mapito haya. Da, se. Basi Husna sasa baada ya kuambiwa hivyo na bibi hakuwa na kingine cha kufanya. Alikuwa ni mnyonge sana na alikuwa ni mwenye mawazo kweli. Husna akamjibu bibi, sawa bibi, nimekuelewa. Nimemkumbuka sana mme wangu. Sijui ni kwa nini ameniacha peke yangu. Mume wangu uko wapi? Kwa nini umeniacha lakini? Nitaishi vipi bila wewe? Bibi akamwambia Husna, mjukuu wangu, usijali. Unanifanya na mimi nilie sasa. Niliwapenda sana wote. Athumani, Mungu amempenda zaidi. Ni kweli sisi tulimpenda, lakini Mungu amechukua kilicho chake. Mjukuu wangu Husna, kapumzike, acha kulalamika. Sasa wakati Husna anaendelea kulalamika pale mbele ya bibi, Athumani alikuwa anayaona yale yote. Roho ilikuwa inamuuma sana. Lakini kila anapojaribu kuongea na kuita, Husna anakuwa hamsikii kabisa. Basi Athumani alijaribu kunyoosha mkono wake ili amkamate Husna, lakini ilikuwa ngumu. Alishindwa. Athumani akaamua kulia sana kwa uchungu. Na kisha baada ya hapo alijaribu kulia zaidi na kusogea ili aweze kumkamata Husna, lakini ilikuwa ngumu kabisa. Husna alikuwa hawezi kumsikia na Athumani alikuwa hawezi kumshika Husna. Bibi peke yake ndio alikuwa injinia wa haya mambo, anaweza kuona pande zote mbili. Anamuona Athumani akiwa anahangaika pale nyuma ya mlango, lakini pia anamuona Husna akiwa analia kwa uchungu na kuchanganyikiwa sana. Haya mambo ya kwenye dunia kwa kweli, acha kabisa. Basi sasa baada ya bibi kuona Athumani anaendelea kupiga kelele na kusumbua pale, aliamua kumpaka dawa fulani hivi, ambayo ile dawa ilimziba kabisa mdomo wa Athumani. Sasa Athumani akawa anashindwa kabisa kuita. Alijaribu sana kuita, lakini sauti ikawa haitoki kabisa. Hapo ikawa mwisho wa Athumani kuongea, maana alikuwa hakubali kabisa. Bibi anamwambia akae kimya kwa sababu Husna hawezi kumsikia, lakini Athumani aligoma kabisa kunyamaza. Akawa anaendelea kupiga kelele za kumuita Husna na kumsihi kabisa akimbie maeneo yale, kwa sababu yalionekana ni maeneo ambayo ni hatari kwa Husna. Basi baada ya hilo zoezi sasa, shughuli za msiba ziliendelea pale. Ndugu na jamaa walifika pale huku majonzi yakiwa yameendelea kutawala katika familia ya Athumani, bila ndugu hawa kutambua kwamba yule aliyokuwepo pale kwenye sanda sio Athumani, ni kipande cha mti. Ni mazingira yamefanywa na huyu bibi yao na Athumani. Basi taratibu za mazishi zilifanyika na kukamilika. Familia ya Athumani waliweka matanga, na siku ya tatu kama ilivyo kawaida ya mila na desturi zetu, basi wanafamilia hawa walitawanyika na kwenda majumbani kwao. Baadhi ya wanafamilia walibaki pale na kuweka kikao kwa sababu ya kufahamu mustakabali wa mke wa Athumani ambaye alikuwa ni Husna. Walitaka kujua ataishi vipi, kwa sababu sasa Athumani amekwenda na Athumani alikuwa ndio mtegemezi. Husna alikuwa anamtegemea Athumani kwa kila kitu. Sasa itakuwaje? Basi kikao kilikuwa hivi. Mama yake na Athumani akatoa tamko, na hili tamko alitoa kwa wanafamilia wote. Mama yake na Athumani akasema, sasa jamani, naomba mnisikilize. Mimi ndio mzazi wa Athumani na mimi ndio natoa kauli hii. Mali zote ambazo alikuwa anamiliki mwanangu Athumani, kuanzia leo nitamkabidhi mke wake ambaye ni Husna. Husna mwanangu, wewe ni binti yangu. Basi mali zote za mume wako ikiwemo nyumba hii kuanzia leo ni za kwako. Na kuanzia sasa wewe utaamua mwenyewe. Ukiamua kuuza au ukiamua kuendelea kuishi hapa ni sawa tu. Lakini pia uko huru kuanzia sasa. Ukiamua kuolewa pia ni sawa. Hata kama anayekuoa utaishi naye hapa kwa sababu ni kwako sasa.
Sina kipingamizi chochote juu yako binti yangu. Sawa mama. Mungu akusaidie, akuondolee huzuni uliokuwa nayo na akusaidie pia uweze kuishi salama. Pole sana mwanangu. Basi baada ya mama yake na Athumani kumaliza kutoa huo mwongozo kwa ajili ya namna gani Husna anaweza kuishi pale na mali za Athumani itakuwaje, Husna alimshukuru sana mama yake mkwe huyu, na kisha akawashukuru pia wanafamilia wote kwa mapenzi yao na sapoti kubwa waliokuwa wakimuonyesha Husna. Alishukuru sana. Lakini Husna baada ya kumaliza kutoa shukrani zake aliwaambia kwamba kwa sasa hayupo tayari kabisa kuolewa na mtu yoyote kwa sababu alimpenda sana mume wake na hawezi kuolewa na mtu mwingine. Kwa hiyo ataendelea kuishi akiwa vile vile peke yake tu kwa sasa. Labda kama ataweza kuamua vinginevyo itakuwa ni hapo baadaye, lakini sio sasa hivi. Na wakati mazungumzo hayo yakiendelea, huyu bibi yao sasa alikuwa kwa pembeni na yeye akatoa neno. Bibi akasema, pole sana mjukuu wangu Husna. Mimi nakuahidi nitakuwa bega kwa bega na wewe. Nitahakikisha unaishi vizuri. Nadhani kuanzia sasa nitaishi na wewe hapa, kwa sababu huwezi kuishi peke yako Husna. Nitajitolea kuishi na wewe hapa. Basi bibi alijitolea kuishi na Husna pale. Hakika hii dunia imejaa uovu wa aina yake. Bibi huyu anajitolea. Haya, tunaendelea na simulizi yetu, haijaisha bado kipande cha kwanza. Basi baada ya hapo sasa wanafamilia wengine waliokuwa wamebaki kwa ajili ya kikao na wao walitawanyika. Hii ni baada ya kukamilisha kile kikao na kisha bibi ndio akatambulika ataishi hapa na Husna. Hii ni kwa ajili ya kumfariji Husna. Wanafamilia hawa wasijue kabisa kwamba huyu bibi ndio injinia mkuu wa matatizo yote ambayo yametokea hapa. Amevaa ngozi ya kondoo wakati ndani ni chui. Msemo wa Waswahili huo, lakini una maana kubwa sana kwenye maisha yetu. Sasa baada ya pale maisha yaliendelea kati ya bibi na Husna. Walibaki pale ndani wakiishi wote. Na ilipita wiki moja. Bibi siku moja sasa aliamka usiku mkubwa sana akiwa amevaa mavazi yake ya kishirikina, na kisha bibi akatoka nje na kuwaita wenzake. Baada ya wenzake kufika hapo, walikaa chini ya mti mkubwa sana wakaweka kikao chao pale. Bibi akaanza kusema, sikilizeni jamani, ile dhamira yetu nafikiri inakwenda kutimia sasa. Naomba mjiandae, sawa? Kwa sasa sitaki tena huyu mjukuu wangu agundue kitu mpaka atakapojifungua. Nataka akijifungua tu tumchukue yule mtoto haraka sana. Mmenielewa? Ndio, tumekuelewa mkuu. Basi kikao hicho kilikuwa ni kifupi sana. Kilikuwa ni kikao cha kupeana taarifa kati ya bibi na hao wanachama wenzake. Na baada ya hapo sasa walitawanyika na kila mmoja akaenda kwenye majukumu yake ya kishenzi. Na bibi naye alirudi ndani. Sasa baada ya pale maisha yaliendelea na hatimaye ilipita miezi 9. Siku hiyo sasa ikiwa ni majira ya saa 9 usiku, Husna alianza kupata uchungu. Wakati sasa Husna anasumbuka na uchungu, bibi kama kawaida yeye alikuwa nje kwa ajili ya kufanya mambo yake. Husna alivyogeuka kuangalia hakumuona yule bibi yake pale. Basi Husna ikabidi ajivute taratibu sana na kushuka kwenye kitanda ili aweze kutoka nje kumfuata bibi kwa ajili ya kuomba msaada zaidi. Kumbuka ni ujauzito wa kwanza kabisa umempata Husna, kwa hiyo ni mgeni wa haya mambo, hafahamu. Basi alijikongoja taratibu na kwenda nje. Lakini akiwa nyuma ya nyumba, Husna alifanikiwa kusikia sauti ya bibi yake ikisema, sikilizeni jamani, siku zimetimia. Kwa sasa yupo ndani anajifungua. Naomba zungukeni nyumba nzima. Akijifungua tu mumnyakue huyu mtoto haraka sana na kisha mtoweke naye. Mmenielewa? Himaya yetu inahitaji nguvu zaidi. Sawa mkuu? Wanachama waliitikia na kisha wakajipanga vizuri kwa ajili ya kumpokea mtoto ambaye Husna anatarajia kujifungua muda si mrefu. Sasa Husna baada ya kuchungulia pale alishtuka sana.
Hii ni baada ya kumuona bibi yake akiwa amejipaka unga mwingi sana usoni, na wakati huo alikuwa na wenzake wengi sana. Tukio lile lilifanya Husna aamue kutimua mbio maeneo yale. Husna alikimbia sana, japokuwa sasa alikuwa hajui anakimbilia wapi. Kwanza ni mgonjwa, tumbo limeshaanza kumuuma. Uchungu sio kitu kidogo, tumbo, kiuno, mvurugo wa kila kitu. Basi Husna hakuweza kukimbia sana kwa sababu tayari hakuwa sawa. Alijitahidi tu kupiga hatua, lakini bibi na wenzake walifanikiwa kumuona akiwa anakimbia. Basi hapo hapo bibi na wenzake waligeuka na kuwa kama popo. Wengine wakageuka na kubadilika wakawa kama mbwa, na moja kwa moja wakaanza kumkimbiza Husna. Husna hakwenda mbali, alipiga hatua chache na kuishiwa nguvu, na kisha akadondoka chini. Uchungu ulizidi kuwa mkali sana kwa Husna. Hatimaye alishangaa tu kuona bibi na wenzake wakiwa wameshamzunguka pale. Husna akaanza kujifungua pale pale njiani. Basi bibi na wenzake baada tu ya kufika pale walisimama pembeni, huku wakiwa wanasubiri mtoto wa Husna atoke na kisha waweze kumchukua. Jamani, hii dunia imejaa waovu wa aina gani? Mtoto wa watu maskini anajifungua kwa uchungu sana, lakini wao wamekaa pale wakiwa tayari kabisa kunyakua mtoto na kukimbia naye. Oh, maskini. Sasa baada ya muda mfupi Husna alifanikiwa kujifungua na mtoto alitoka pale pembeni akiwa analia sana. Kama ilivyo kawaida, watoto wanapozaliwa tu basi cha kwanza ni kulia. Kuna ule msemo unasema wanalia sana kwa sababu wamezaliwa kwenye dunia na kisha wanakuta matatizo mengi sana kwenye dunia hii na kisha wanaanza kulia. Kwani kwa nini asilia alivyokuwa tumboni? Mbona tumboni alinyamaza kimya? Akitoka tu duniani anaanza kuangua kilio. Nadhani ni matatizo mengi ikiwemo hawa washirikina. Sasa mtoto wa Husna akiwa pale anaendelea kuangua kilio. Hii ni sekunde chache tu baada ya kuzaliwa. Bibi na wenzake walisherekea na kufurahi sana, na kisha wakasogea kabisa karibu pale kwa ajili ya kumchukua yule mtoto. Lakini kitu cha ajabu kilitokea pale. Wakati bibi anataka kuinama kwa ajili ya kumchukua mtoto, alitokea paka wa ajabu sana. Halafu akaenda kukaa pale mbele ya yule mtoto. Sasa lile swala lilifanya bibi akarudi nyuma na kuanza kushtuka. He? Oh, akageuka na kuangalia wenzake. Jamani, hivi macho yenu yanaona kama mimi? Wenzake wakatikisa kichwa kwamba ndio, naam, hata macho yetu sisi yanaona kama wewe, ni paka yule. Ni paka. Sasa anataka nini pale? Anafanya nini pale mbele ya yule mtoto? Sasa kitu cha ajabu ni kwamba yule paka alikuwa ametuna kweli kweli, na alionekana ni paka ambaye anawaangalia bibi na kundi lake kwa hasira. Yaani ni dhahiri kabisa paka anawaambia kama kuna mtu mbabe mwenye kujimudu aje amchukue huyo mtoto, lakini ujue kabisa usalama hakuna. Hayo ni macho ya paka, namna alivyokuwa anawaangalia bibi na wenzake. Na bibi aliweza kujua hilo kwa namna anavyofahamu. Unajua bibi huyu ni mshirikina sana, kwa hiyo anafahamu kabisa kwamba macho ya paka huyu inaonyesha kabisa usalama haupo. Sasa huyu mtoto nitamchukua vipi? Bibi alibaki pale akiwa amekodoa macho, paka naye amekodoa macho. Husna yeye alikuwa hana habari kwa sababu tayari yupo kwenye hali ambayo si ya kawaida, ametoka kujifungua tu. Hatari sana hii. Tukutane sehemu ya pili ya simulizi ya Black Magic. Usiende mbali, Baki na mimi.
Baki na mimi.
Simulizi imeandaliwa na Athumani Luvuli na mimi ninayekusimulia jina langu ni Pasco Gwami. Subscribe channel hii ya Ulimwengu wa Simulizi kwa ajili ya kuwa pamoja nami kila siku kwenye simulizi zote zitakazokuwa zinakuja hapa kwenye channel yako ya Ulimwengu wa Simulizi. Asante sana, kwa heri kwa sasa.